Mi nitaka niseme kitu kimoja kwamba Rashidi huyo, Rashidi kwanza sio meneja wangu. Rashidi sio msimamizi wangu, Rashidi si kitu chochote kwangu. Ila Rashidi huyo ni mwanasheria kama wanasheria wengine wa kawaida, na Rashidi nilimkaribisha mimi, nilimpa kazi, nikafanya naye kazi kama mwanasheria, na sio mwanasheria ambaye mimi nina mkataba naye kwamba huyu mimi ni mwanasheria wangu. Ni mwanasheria tu wa kawaida kwamba huyu mimi namchukua, tunamalizana, nampa kitu chake basi. Kwa hiyo Rashidi nilifanya naye kazi, nikamshirikisha kwenye mambo yangu mimi ndo nilimwajiri mimi. Nikamwajiri, nikampa kazi, kweli tukafanya kazi, nikampa chake, basi tukamalizana hivyo. Hanidai simdai, hanijui simjui, tushafanya kazi tumemaliza, kila mtu anaendelea na mambo yake. Lakini nashangaa sana anavyoniongelea mimi, kunizungumzia mimi kwamba mimi nina mkataba naye Rashidi, mpaka yani mimi mwenyewe nashangaa kuona ndugu yangu Rashidi ananizungumzia mambo kama hayo kwenye media. Na niseme kwamba Rashidi si kitu chochote kwangu. Rashidi hanijui, simjui. Kanijua juzi tu hapa nimempa kazi basi. Kwa hiyo Rashidi hana mamlaka ya kunizungumzia mimi popote pale. Na niseme kwamba nashukuru tu kwa anavyonizungumzia, kwa sababu siwezi kumzuia. Anataka kujiaminisha kwa watu kwamba yeye ananijua zaidi, lakini hanijui, simjui. Nilimpa kazi, nikamlipa hela yake, basi tukamalizana. Kwa hiyo anatamani kunijua zaidi, lakini hanijui. Kwa hiyo anavyozungumza anataka kujibrand mwenyewe kwamba aonekane kwamba yeye ndo kila kitu. Anataka kupita na upepo, lakini Rashidi si chochote kwangu. Ni mwanasheria, nilimpa kazi, nikamlipa, tukamalizana. Hanijui, simjui. Kwa hiyo anavyojizungumzisha kwa watu ni kutaka yeye aonekane kwamba yeye ni mtu muhimu kwangu, lakini si kitu chochote Rashidi. Hanidai, simdai.